Wakati baadhi ya watu wakiendelea kujiuliza kuhusiana na ukimya unaoendelea katika taifa la Korea Kaskazini, hasa pale ambapo rais wa taifa hilo aliye katika msuguano muda mrefu na taifa la Marekani akihusishwa kuwa na ukaribu na rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin, Kim Jong Un, shirika la habari la taifa hilo la KNCA limetoa taarifa kuhusiana na kombora lililorushwa siku ya Jumapili likisema kuwa sababu kubwa ilikuwa ni kuthibitisha ubora wa kombora hilo. Kupitia taarifa inayosema kuwa imetoka hii leo siku ya Jumatatu asubuhi, shirika hilo la KNCA bila kufafanua zaidi limesema kwamba kombora hilo limepigwa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa Korea Kaskazini. Hii inakuwa ni mara ya 8 kwa taifa hilo la Korea Kaskazini katika mfululizo wa kurusha makombora hasa katika bahari kwa lengo la kufanya majaribio na kuthibitisha ubora wa makombora yake. Mfululizo huu unaanzia Januari mpaka hivi sasa mwishoni mwa Februari. Wengi wameendelea kujiuliza hasa ni msimamo gani ambao yuko nao rais huyo wa taifa la Korea Kaskazini kuhusiana na vita ambayo inaendelea katika taifa la Ukraine, wengi wakiwa na kiu ya kutaka kumsikia. Na hii inakuja ikiwa ni mara baada ya mataifa mbalimbali kuvunja ukimya na kila taifa kuonesha kulaani katika kile ambacho kinaendelea katika taifa la Ukraine, ikiwa ni pamoja na Marekani, Uingereza, Ufaransa na mataifa mbalimbali ikiwemo Ujerumani na hata taifa la China ambalo ni jirani na taifa la Korea Kaskazini. Itakumbukwa siku ya jana Jumapili kumetoka taarifa kuhusiana na taifa hilo kurusha kombora, urushaji ambao unaelezwa kuwa ni sehemu ya kukuza mzozo ulio kati ya Rais Kim Jong Un pamoja na taifa la Marekani ambao wanatazama taifa hilo kama ni taifa hatari kwa ulimwengu. Mimi ni Harith Jaha.